Power. Wanabunge power. Huu ni K2, mtetezi wa Matiang'i kutoka bunge la Githurai. Wana bodaboda wale walikuwa wamedanganywa na William Samoei Ruto, Gurubaro, bodaboda, mama mboga. Ndio sisi sasa. Mimi one by one nilikuwa naenda kwa mwenye alikuwa deputy Rigathi Gachagua. Bado naona wewe ndio deputy wa Kenya mzima, kwa sababu Kindiki aliingia na mlango ya nyuma. Sisi tunatambua wewe kama deputy wetu. Siku ya jana ulikuja bado kuongea mambo mazuri sana, mpaka nikasikia mmetaja viongozi wote, ubaya ni mvua ilinyesha. Mimi nataka nikuambie Wamunyoro namna hii, Wamunyoro uko sawa na Mungu anakupenda sana, kwa sababu ndio sababu unaona Mungu anakupigania. Wacha nikwambie, karibuni Githurai tena, kwa sababu wito wetu wenye tulikuita tukakwambia ukuja kututembelea, Mungu alisikia ukakuja. Ubaya ni mvua ilinyesha ikaharibu kidogo. Mimi nakwambia Sunday yenye nakuja, karibu tena tena na tena. Wananchi wa Githurai wanakupenda na uliona vile walisherekea wakisema karibuni. Siku ya leo nimeona ukiojiwa na pale Egesa. Nimeona pale Wamunyoro alikuwa Egesa FM. Ile maneno ulisema siku ya leo, sisi unajua ni watu wanabunge wanafuatilia vile kunaenda. Mimi niliona uliongea mambo mazuri sana. Ukaambia Wakisii namna hii, wasikane kabisa ili walete Matiang'i. Na mimi kama mtetezi wa Matiang'i kutoka Githurai 45 K2 mwenyewe, mimi naendelea kuambia Wakisii mahali wako, kwa sababu Wamunyoro ulisema Wakisii ni wengi sana. Sisi tulikuwa tunaambiwa ni wachache, lakini we mwenyewe ulisema hata ni wengi karibu 2.5. Mimi nasema kura ni mingi, na vile ulisema ukweli, walikuwa wanaziipa wakisema Wakisii ni wachache. Wacha niambie Wakisii one by one mahali muko Kenya mzima. Uliona Wamunyoro vile alisema siku ya leo, na akasema ya kwamba Matiang'i amekuja na Matiang'i ametolewa na Wakisii akuja kusimama Kenya kama president, na Wamunyoro amemsupport, na vile amesupport yeye, Kalonzo ndio huyo ako katikati, Eugene Wamalwa ako katikati, Natembeya ako katikati, Martha Karua ako katikati. Sasa hii kitu itakuwa namna gani? Matiang'i mahali huko, angalia vile watu wanakupenda. Jana niliona Gachagua alitaja wewe, nikaona watu wamesherekea zaidi wakisema Matiang'i unatosa. Sasa uliona vile Wamunyoro alisema mzuri, Wakisii mnisikie mzuri mahali muko. Mimi kama mtetezi wa Matiang'i, kijana wa Matiang'i kutoka Kisii County, niko Kiambu County. Wacha niwaambie namna hii. Wamunyoro alituambia vizuri hivi. Akasema tuangalie huko Kisii na Nyamira. Kuna kijana amejitokezea pale. Na mnajua huyo kijana anaitwa Osoro. Na huyo kijana Osoro anaharibu kura za Wakisii. Na akasema sisi kama Wakisii tumwangalie mzuri sana Osoro. Osoro anaharibu kura za Wakisii. Na akasema tujipange vizuri sana, tujaribu kuangalia huyo Osoro. Na mahali muko Wakisii, wenye wako pale Kisii, mimi wacha niongee nikiwa Kiambu County, Mount Kenya Central, kwa sababu mimi ni mkaaji wa Kiambu County. Wacha niwaambie mahali muko pale, jaribu kuangalia huyo Osoro mzuri, na vile Wamunyoro alituambia siku ya leo. Alisema tushikane, Matiang'i ameenda kuresign, atarudi. Na akirudi tutapambana na William Samoei Ruto. Tutapambana zaidi kwa sababu tumejipanga kama jezi, kama wamama vile niliwaambia na wazee. Tuko nyuma ya Matiang'i. Gachagua amepanga hii kitu sawa sawa. Mlikuwa mmefikiri mumeimpeach nyinyi ma MP, mkasema mumeimpeach Gachagua. Wacha niwaambie, kama ni Raila aliwadanganya, Raila unajua uzee imefika. Mkaimpeach Gachagua, saa hii mtajua mjui. Mliimpeach tycoon mzuri yetu kama wananchi. Tunapenda. Saa hii tutazunguka na yeye Kenya mzima tukiwaambia namna hii. Nyinyi wenye mliimpeach Gachagua hamutaweza tena. Mkumbuke uchaguzi yenye nakuja, ma MP hamutapata ngo. Hakuna kitu mtapata. Nikiwa hapa Central, nikianzia constituency yangu Ruiru constituency, tutaanzia namna hiyo. Moja kwa moja tutawapeleka nyumbani, kwa sababu nyinyi mlitumiwa na William Samoei Ruto, mkatoa Gachagua, mkatarajia mmetengeneza. Hakuna kutengeneza, mlitengeneza. Mliharibu kura zenu kwa sababu ya pesa yenye mlipewa. Nyinyi one by Muende nyumbani mkule hiyo pesa mpaka miaka yenye itakuja mkwe uzeeni. Wacha nikuje pale, ile kitu nimeona kwa Gladys Wanga Homa Bay. Wacha nikwambie.